Biwi la simanzi limetanda katika eneo la Suneka, kaunti ya Kisii, baada ya watu sita wa familia moja kuteketea hadi kufa usiku wa kuamkia leo baada ya moto mkubwa kuzuka na kuteketeza nyumba walimokuwa wamelala. Sita hao ambao ni mama na watoto wake watano waliangamia kwenye mkasa huo, huku baba na mtoto mmoja wakinusurika japo na majeraha mabaya. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anatufungulia taarifa zetu za NTV jioni na taarifa hii ya simanzi.
Familia hiyo ya watu wanne ilikuwa ndani ya nyumba hii wasijue hatari iliyokuwa ikiwakodolea macho usiku huo wa Jumatano. Ni tukio ambalo limewaacha wenyeji eneo hili la Suneka vinywa wazi.
Watu walichomekea ndani, ni watu maskini sana, walikuwa wanastahili waendelee. Sasa wamerudishwa chini, ni msangao kubwa sana.
Kwa hiyo nyumba kulikuwa na gas, kwa hiyo nyumba kulikuwa na pikipiki, lakini hiyo vitu vyote havikuungua. Kama gasi ingeungua tungesema ni gas.
Inadaiwa mkasa huo ulizuka mwendo wa saa 5 usiku wakati familia hii ilikuwa imelala ndani ya nyumba hii. Kulingana na majirani, waathiriwa walipigwa mayowe kutaka usaidizi, lakini mambo yalikuwa tayari yashaharibika.
Moshi ilikuwa kwa hiyo nyumba imejaa, majirani walijaribu sana ili kuingia na kumwaga hiyo nyumba maji, lakini ilishindikana. Baada ya kupomoa mlango wa nyuma tukatoa mama, lakini tulipomkimbiza hospitali alikuwa amesha fariki.
Ingelikuwa vyema kabisa, na kama gari ingelikuwa ya kaunti, ingelikuwa hapa Suneka, ingesaidia hawa watu.
Mama na watoto wake watano waliangamizwa na ndimi kali za moto huo, huku baba na mtoto mmoja wakiokolewa na majirani waliofika eneo la tukio usiku huo wa manane. Kiini cha moto huo bado kimesalia kitendawili, huku wenyeji eneo hilo wakitakiwa kuchukua tahadhari ya mapema kabla ya hatari.
Hatujajua nini, lakini ilikuwa na mattress nyingi na hii ceiling ambayo ni ya plastic. Na hiyo ndio ile accelerate hiyo moto sana kuchoma hiyo.
Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu mkasa huo, huku manusura wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kisii Level 5. Miili ya wenda zao inahifadhiwa katika makafani ya Kisii. Geoffrey Nyongesa, NTV.